Kauli hiyo imetolewa na naibu kamishina wa huduma za uhamiaji hapa nchini Bwana Abasi Yerovya wakati akizungumza na wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo ametahadharisha raia yoyote ndani ya nchi wanachama ataruhusiwa kuishi hapa nchini kwa kipindi cha miezi 6 tu badala ya siku 90 za awali, na hataruhusiwa kufanya kazi yoyote mpaka kibali maalum isipokuwa kwa baadhi ya kazi zilizokubaliwa na kusainiwa na wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa mfano mmoja kwenye sekta ya elimu, wanaoweza kuja kufanya kazi ni watu ambao ni walimu wa vyuo vikuu. Tena mwalimu wa chuo kikuu masharti yake awe ni ana PhD. Kwa hiyo sio kila mwalimu ametoka nchi ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa mkataba huu anaweza kuja kufundisha katika chuo kikuu chetu. Kwa mujibu wa eneo hili limefunguliwa kwa yule ambaye ana PhD. Lakini vile vile walimu wa sekondari. Na hili hapa la walimu hawa wa vyuo vikuu tumefungua toka mwaka 2010, wala sio leo. Kwa hiyo sisi katika utoaji wetu wa vibali tunazingatia hilo. Lakini vile vile walimu kwenye vyuo shule za sekondari, walimu kimsingi ni walimu wa hesabu, walimu wa physics, walimu wa biology, lakini na walimu wa foreign languages kwa maana kwamba Kifaransa na Kiingereza.
Wakizungumza katika mkutano huo, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, licha ya kupongeza jitihada zinazofanywa na idara ya uhamiaji, wamesisitiza katika baadhi ya nchi hazitozi vibali vya kufanya kazi ndani ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo kwa upande wa Tanzania gharama hizo zimeshuka kutoka dola 2000 hadi dola 500, kiwango ambacho kinatarajiwa kushuka zaidi ili kuimarisha umoja wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Maana yake nini? Maana yake kusema kweli, kwa uchapaji kazi huu wa watu immigration, Afrika Mashariki itakwenda, lakini vile vile wao wanajua kabisa wakati mwingine sisi wanasiasa tunatamka vitu faster faster, kumbe sheria bado hazijakaa sawa. Sisi tunaanza kulalamika kwa sababu mwanasiasa anataka kitu kikisemwa leo kifanyike leo.
Ambalo hili linafahamika katika kila mmoja wetu. Kubwa ambalo tumejifunza leo katika ziara hii ni zile changamoto ambazo wenzetu wamekuwa wamezipata. Kwa mfano, ukiangalia immigration alivyozungumza Kamishna Jenerali kuhusiana na swala la e-passport ambayo inatakiwa Mwenyezi Mungu akipenda baada ya miezi miwili kuanzia sasa, kwa maana ya Disemba, iwe tayari imeshaanza kufanyiwa kazi. Na hii si kwa sababu tu kwa mujibu wa serikali ya Tanzania pekee yake, hapana, ni kwa mujibu wa nchi zote tano kwamba walikaa wakakubaliana kupitia Sectoral Council kwamba basi mwakani 2017 Januari passport hizi za e-passport kwa maana international passport ziwe zimeanza kufanya kazi.
Ni wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wa upande wa Tanzania ambao leo hii wametembelea idara ya uhamiaji na kuweza kufahamu changamoto mbalimbali zinazojitokeza na kuikabili idara hii. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.